Somo la 15. Jinsi ya kusoma Biblia. Kuna njia nyingi sana ambazo unaweza kutumia kusoma na kujifunza Biblia, lakini leo nitafundisha mbili tu, nyingine tutaendelea kujifunza mbeleni. 1. Kusoma kwa mpangilio maalum. Hii njia unasoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Maana yake ukianza Mwanzo unaenda Kutoka, Walawi mpaka Ufunuo. Biblia ina jumla ya vitabu 66 na sura 1189. Kwa hiyo ukipanga kusoma Biblia yako kwa A mwaka mzima, utasoma sura 3 mpaka 4 kila siku. Asubuhi unaweza kusoma 1 na usiku unasoma 2 mpaka 3 ukiweza. Njia hii ni nzuri sana kwa sababu utaelewa mambo yalivyokuwa yakienda kwa mtiririko sahihi. Pia ni programu ya muda mrefu, kwa hiyo inakupa muda zaidi wa kuchunguza maandiko taratibu. B. Kusoma kwa miezi 6. Ukiamua kusoma Biblia yako yote kwa miezi 6, utasoma sura 6 kila siku. Asubuhi utasoma sura 3 na usiku utasoma sura 3. 2. Kusoma bila mpangilio maalum. Hii unasoma bila mpangilio maalum, lakini unaimaliza Biblia yote kwa muda uliojipangia. A. Unaanza kusoma vitabu vifupi vifupi kwanza ili usipate uvivu wa kuendelea. Ukimaliza unaendelea na vitabu virefu. Unaweza kuanza na vitabu kama Yuda, Tito, Malaki na kadhalika. Ukifanya hivi utajikuta umesoma vitabu vingi sana kwa muda mchache sana. B. Unaweza kuanza kusoma vitabu virefu virefu kwanza, halafu ukaja kumalizia na vifupi vifupi. Mfano wa vitabu virefu ni Zaburi ambayo ina sura 150, Mwanzo ina sura 50 na kadhalika. Mambo ya kuzingatia katika kusoma kwako. 1. Maombi. Nimekwisha kufundisha jinsi ya kuomba ili uelewe neno. Kama hujapitia hili somo, unaweza kulisoma katika posti za nyuma. 2. Daftari na kalamu. Hakikisha una daftari la kuandika kile ulichojifunza na kile Roho Mtakatifu anachosema na wewe. Pia unaweza kuandika mistari uliyoipenda wakati unasoma neno kwa ajili ya kusimamia wakati wa maombi. Kwa hiyo unaweza kutumia njia yoyote ile katika hizo ambazo nimefundisha, lakini angalia ile unayoona ni rahisi kwako kutumia. Mungu akitusaidia tutajifunza njia nyingi zaidi. Endelea kufuatilia masomo haya. Usijifunze peke yako, mwalike na mwingine aje hapa kujifunza, ni baraka sana.